Mkono uwazi. Mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi. Vijana mupo? Vijana mupo? Tupo tayari kumpeleka Othman Masoud Othman Ikulu Zanzibar. Asanteni sana. Ndugu mwenyekiti wa chama chetu ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais, ndugu Othman Masoud Othman, ndugu makamu mwenyekiti Zanzibar Ismail Jusaladu, ndugu kaimu naibu katibu mkuu upande wa Zanzibar Mjomba Bimani, ndugu wajumbe wa kamati kuu, halmashauri kuu, vijana wenzangu, itifaki inayozingatia. Ndugu vijana wenzangu, leo nitumie jukwaa hili leo kuwaeleza kwamba dhamira ya chama chetu ni kuhakikisha mwaka 2025 tunaenda kuimaliza CCM. Ndugu vijana wenzangu, niwaeleze kwa dhati kwamba mikakati imetimia. Ndio maana mnawaona huko wana hofu kwamba tayari mikakati imetimia, na tuwaamini viongozi wetu kwamba tunawaenda kuwaondosha CCM pasipo na chembe ya shaka. Ndugu vijana wenzangu, niwaambie kwamba vijana tuna wajibu wa mapambano ya kuhakikisha tunakaa mstari wa mbele, tunaiondoa CCM kufa kupona. Adui mkubwa wa nchi hii kuwa haipati maendeleo tokea ipate uhuru ni CCM, hakuna kitu chengine. Niwakumbushe kwamba hii nchi yetu Zanzibar nje imekuwa ni tunu kwa kila mtu kutaka kufika katika visiwa hivi, lakini ukiangalia maisha ya wananchi na vijana wanaishi katika maisha ya udhalili na aliyokuwa hayana thamani hata kidogo. Vijana tunasema enough is enough. 2025 hatuna mbadala baada ya ACT Wazalendo. Vijana wa ACT Wazalendo, niwathibitishie viongozi wangu kwamba tuko imara, tuko ngangari na tutahakikisha kwenye hili. Na sisi tumeshaanza tayari vijana, na mnawaona tayari vijana washaiva, tuko tayari kwa mapambano na tunakwenda pasipo kutania. Viongozi wetu wakisema hapo kwamba tumedhamiria, wajiandae, tunakuja. Kiongozi wetu Mansuri hapa anasema kwamba tunaenda kuizika kabisa CCM na pasipo kuiondoa CCM, kwamba maendeleo katika nchi hii yasahaulike. Na sisi vijana tumekuwa wadhulumiwaji wakubwa, kila aina ya mateso vijana wa Kizanzibari tumeshafanyiwa na CCM. Nikukumbusheni vijana wenzangu baadhi ya madhila ambayo wanatufanyia CCM. Leo hii vijana wa Kizanzibari kupata cheti cha kuzaliwa, bora mtu atoke nje ya nchi anakuwa ana haki kuliko sisi vijana wa Kizanzibari ambao tumezaliwa. Hili tunaenda kulikomesha kwa sisi vijana wa Kizanzibari kujifunga mkanda, kufa kupona, kwamba 2025 CCM wataondoka kwa nguvu zote, wataondoka. Vijana wenzangu, asilimia kubwa ya wakaazi wa Zanzibar ni vijana. Kwa hiyo vijana tumebeba maamuzi ndani ya mikono yetu, tumebeba dhamana kubwa ya kufanya maamuzi. Kwa hiyo tusiache fursa hii ya kuipigania nchi yetu na kwenda kufanya maamuzi ya nchi yetu. Sasa imefika muda kila kijana ambaye hana kitambulisho cha Mzanzibari, likija daftari la kudumu la wapiga kura, tukajiandikishe, tuhakikishe CCM tunaenda kuiondoa madarakani. Mwisho niwakumbushe vijana wenzangu kwamba wajibu wetu mkubwa kwa sasa kuwa mawakala wa wazee wetu, wananchi wote Zanzibar. Sisi tusimame kuwa mstari wa mbele kuhimiza kushiriki shughuli mbalimbali za chama chetu ili kuhakikisha kwamba shughuli za chama chetu zinaimarika na zinakuwa bora, na tunaenda kuiondoa CCM ikifika Oktoba 2025.
Nirejee kauli ya mwisho kwamba ujinga ujinga sasa, ujinga ujinga sasa. Asanteni sana.